Maanake mwanzo tulikuwa watu tuliolaaniwa, mwanzo tulikuwa watu tuliokataliwa, mwanzo tulikuwa watu tusiofanikiwa, lakini tukageuzwa kuwa watu wengine. Nataka leo nitabiri neno moja kwa ajili yako. Kumbuka kwamba Biblia inasema uzima na mauti umekaa kwenye ulimi wako. Unachoweza kutamka wewe ndio kinaweza kutokea. Hata mwanzo Biblia inasema Mungu alisema iwe na ikawa, kwa sababu alitamka ndipo ikatokea. Mungu ameweka nguvu ya kutamka kwenye kinywa chako. Unaweza kubadilisha ulimwengu wako kwa yale unachokiri kwa kinywa chako. Ndio maana Daudi hata kama alifika mbele ya mauti, Daudi akasimama akasema, mimi Daudi sitakufa, hata kama mtakuja na silaha, hata kama mtakuja na vita namna gani, lakini mimi Daudi sitakufa, mimi nitaishi ili nikasimulie matendo ya Bwana. Acha nikwambie mchana huu kabla nimalize, ya kwamba Bwana ameweka kwa kinywa chetu uwezo wa kukiri, uwezo wa kutabiri. Kutabiri ni nini? Kutabiri ni kutamka kila ambacho neno la Bwana linasema kwa ajili yetu. Neno la Bwana linasemaje? Unapopita kwenye shida, unapopita kwenye tabu, inasema hata utakapopita kwenye maji ama kwenye moto, moto hutakuteketeza. Hata ukipita kwenye maji, wewe hutazama. Na mimi natangaza leo juu ya maisha yako, hata kama utapita kwenye moto, hautateketeza, hautateketea, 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 hautateketea. Neno la Bwana linasemaje? Neno la Bwana linasema watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Hata kama watainuka, wanapigana na wewe, wanasema lazima ufe, wanasema lazima upotee, lakini nitamke leo, vita ulionao leo ninatangaza hawatakushinda, hawatakushinda, hawatakushinda. Neno la Bwana linasemaje? Kila silaha itakayoinuka juu yako halitafanikiwa, halitafanikiwa. Ukitamka neno la Bwana kuna jambo linatokea. Neno la Bwana linasemaje? Linasema kwamba adui zako watakuja kwa njia moja, bali watakimbia kwa njia saba. Ndio maana Daudi anasema hata nitakapopita kati ya bonde la uvuli ya mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu yuko pamoja nami. Ninachojua mimi sitakufa, ninachojua mimi sitaangamia, kwa sababu wema wake na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Alichokuwa anatamka ndio inafanyika kwenye maisha yake. Nataka niseme na wewe mchana wa leo, badilisha namna ya kutamka, maisha yako yatabadilika. Badilisha namna ya kusema, maisha yako yatabadilika. Badilisha msemo wako na maisha yako yatabadilika. Mchana wa leo utakachokiri kwa kinywa chako unaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Haleluya. Unaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Watu wote waliobadilisha historia ya maisha yao ni watu waliofungua kinywa wakatamka. Yule mwanamke aliyetoka damu miaka 12 alifika hatua anasema tosha ya tosha, leo ni mwisho. Mimi fulani nikigusa nguo yake, nikigusa pando ya vazi lake, hakika nitapona, hakika nitapona, hakika nitapona. Alichokuwa anatamka kwa kinywa chake ndivyo kilivyotokea. Ninatangaza juu ya maisha yako, Bwana hajakuita kwa maisha ulionao. Bwana hajakuita upitie tabu unachopitia. Bwana hajakuita ili ufanye biashara bila kufanikiwa. Bwana hajakuita ili uolewe bila kuzaa. Bwana hajakuita ili wewe ya mwisho sio wa kwanza. Wakati Biblia inasema tutakuwa kichwa, hatutakuwa mkia. Bwana hajakuita ili wewe endelee kuombaomba. Wakati Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu nami sitapungukiwa na kitu. Na Biblia yangu inasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu wetu. Bwana hajatuita ili kwa maisha tunaopitia. Biblia yangu inasema alifanyika kuwa maskini ili kwa maskini wake sisi tupate kutajirika. Bwana hajakuita mahali unachopitia haikuwepo kwenye kusudi la Bwana, haikuwepo kwenye kusudi la Bwana. Leo badilisha kutamka kwako, badilisha.
Badilisha kutamka kwako, badilisha kutamka kwako, badilisha kutamka kwako. Nikisoma historia ya Ayubu, Ayubu anasema macho yangu, jicho langu, masikio langu ilisikia habari ya yeye ya Mungu, lakini sasa jicho langu limemwona. Ukisoma vizuri pale, wakati Ayubu anasema bado watoto wake hawajarejeshwa, bado mali yake haijarejeshwa, lakini ukitoka ile sura inayofuata utakuta Ayubu amerejeshewa mali zake. Kwa nini? Alijua ya kwamba kwa kukiri kwake anaweza kubadilisha. Leo ninatangaza juu yako, leo ninatangaza juu yako, leo ninatangaza juu yako, leo ninatangaza juu yako, kwa tamko ya kinywa chako, Jehova badilishe maisha yako, Jehova badilishe maisha yako, Jehova abadilishe maisha yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unachokiri Bwana alifanya kwenye maisha. Jehova badilishe maisha. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu, vita uliokuwa nayo natangaza imekwisha. Leo nimesimama hapa kwa siku ya mwisho ya kazi ndefu tuliyokuwa nayo, nasimama kuibariki hiyo kazi, na ninatamka umaskini uliotoweka, magonjwa yaliyotoweka, mauti uliotoweka hautarudi kwako tena kwa jina la Yesu. Nasikia kumuongea na mtu mmoja mahali hapa, roho ya kukataliwa iliyoondoka haitarudi tena. Roho ya kutofanikiwa iliyoondoka haitarudi tena. Tunapomaliza hiyo semina, ni sherehe ya miujiza. Nilikuwepo siku mahali hapa, nikamwambia Mungu, kuanzia leo hadi kuendelea iwe sherehe ya ushuhuda. Nikasikia mbingu ikaweka tiki, nikasema asante Yesu. Tunapomaliza semina hii leo, siku 15 leo, kuanzia mguu unachoweka mbele yako ni ushuhuda juu ya ushuhuda, ushuhuda juu ya ushuhuda, ushuhuda juu ya ushuhuda, ushuhuda juu ya ushuhuda. Nasema ushuhuda juu ya ushuhuda. Kazi iliyotekwa inarejeshwa, watoto waliokamatwa wanarejeshwa, ndoa iliyoibiwa inarejeshwa, tumbo iliyokuwa tasa linazaa sasa. Ninasema ushuhuda litakufuata, ushuhuda litakufuata, ushuhuda kwa jina la Yesu. Wewe wa kwanza kushuhudia, uwe wa kwanza kushuhudia, uwe wa kwanza kushuhudia, uwe wa kwanza kushuhudia, uwe wa kwanza kushuhudia. Naona mbingu imefunguka kwa ajili yako. Uwe wa kwanza kushuhudia, uwe wa kwanza kushuhudia. Utashuhudia adui zako wakipotea mbele yako. Aliyesema amen, narudia, utashuhudia adui zako wakipotea mbele yako. Wapo wachache wananielewa, narudia tena, utashuhudia adui zako wakipotea mbele yako. Narudia kwa wakati mwingine, utashuhudia adui zako wamepotea mbele yako. Utawatafuta, utawaona tena. Utawatafuta, utawaona tena. Utawatafuta, utawaona tena. Utawatafuta, utaona tena. Utawatafuta, utaona tena. Utawatafuta, utaona tena. Adui ya mafanikio yako wanapotea. Adui ya kazi yako wanapotea. Adui ya ndoa yako wanapotea. Adui ya huduma yako wanapotea. Adui ya pesa zako wanapotea. Aliyeinuka juu yako wanapotea. Biblia inasema utawatafuta, hautaona tena wale waliokuchukia, wale waliokuchukia utawatafuta, hautaona tena. Na Musa anasema wale wa Misri mliowaona jana hamtawaona tena. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu, ile hali iliyokutesa, wale watu yako waliokutesa, wale walioinuka juu yako, kuanzia dakika hii, nikiwa chini ya uwepo ya Bwana, nikiwa chini ya upako ya Bwana, nikiwa chini ya uwezo wa Mtakatifu, ninatangaza kwa jina Masekereboshike yanda masekereboboshike, hautawaona tena. Waliokurejesha nyuma wamechelewesha baraka zako, wamechelewesha mafanikio yako, wamechelewesha haki yako, wamekuchelewesha kuingia kwenye baraka zako. Ninatangaza leo, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena. Rabashekerebosakayama yando moshekerebosakayama riboboshaka ya baba, kwa mamlaka wa jina la Yesu, vita vyako vimekwisha, vita vyako vimekwisha. Biblia inasema katika mambo ya yote tunashinda na zaidi, vita vyako vimekwisha. Kuna mlango ya Bwana kwa ajili yako, kuna mlango ya Bwana kwa ajili yako. Ninapoongea kuna mtu analia, anajiuliza, Mungu, mbona sioni njia kwenye maisha yangu? Leo nataka nikwambie, yuko mmoja aliyeweka njia baharini, mahali pasipokuwa na njia, akatengeneza njia baharini. Ninamwona huyu akiweka njia mbele yako. Adui zako watauliza, umepitaje? Utaambia ninaye Mungu anayeweka njia baharini. Ninaona njia nikiwekwa mbele yako, ninaona njia ninawekwa mbele yako. Acha Bwana akuweke njia mpya. Adui zako wanakusubiri kushoto, watakukuta wameshatangulia, watakuona wameshatangulia. Kuna njia inawekwa na Bwana, kuna njia inawekwa na Bwana. Hiyo njia itainua biashara yako tena, hiyo njia itainua ndoa yako tena, hiyo njia itainua maisha yako tena. Ninasikia mbingu ikishangilia, ninasikia mbingu ikishangilia ya kwamba kuna njia inawekwa, kuna njia inawekwa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, Bwana aweke njia mbele yako, aweke njia mbele yako, aweke njia mbele yako, aweke njia mbele yako, aweke njia. Umelia kutosha, umehangaika kutosha, lakini Bwana aweke njia, Bwana aweke njia, Bwana aweke njia, Bwana aweke njia, Bwana aweke njia. Hawezi kutuweka mahali siku 15 alafu tuondoke jinsi tulivyokuwa. Sema iwezekani. Hawezi kutuweka mahali tuache shughuli zetu siku 15 alafu tuendelee kubaki vile vile. Sema iwezekani. Hawezi kutuunganisha mahali tuabudu na kulia alafu maisha yetu endelee kuendelea vile vile. Sema iwezekani. Kwa sababu haiwezekani. Israeli walipolia, Israeli walipokuwa wanalia wakiwa Misri, Mungu alikuwa anatafuta mtu aliyekuwa anaitwa Musa. Musa uko wapi? Musa, Musa uko wapi? Ndipo Bwana akaona Musa, akaambia Musa, nimesikia kilio cha watu wako, nimeona mateso yao, sasa nenda, sasa nenda. Na mimi nimetumwa na Bwana nije nitabiri juu ya maisha yako ya kwamba ile hali ya kulia, ile hali iliyokufanya kulia sasa inageuka kucheka. Ile hali iliyokufanya kulia sasa inageuka kucheka. Ile hali iliyokufanya kulia, ninatangaza kwa jina la Yesu, kila mahali ulipolia sasa utacheka. Umelia kwenye ndoa yako miaka mingi, sasa utafurahia ndoa yako. Umelia kwa ajili ya biashara ifanikiwe, sasa utafurahia biashara yako. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kila mahali ambapo maisha yako yamekuwa ya kulia, leo ninatangaza uanze kucheka. Rababosheke yandarabaroseke ribabosheke yandayamaseke ikayamaseke rebosheke yamayandereboshike rababoshaka yandekarabo. Kama mahali hapa nimetamkia mtu asiyeweza kuona kabisa miaka 2, macho yamefunguka. Nimetamkia mtu aliyefukuzwa kazi miezi 6, utarudishwa kesho, amerudishwa. Nimetamkia mtu aliyepotea atarudi leo na amerudi. Na leo ninatangaza ya kwamba biashara yako iliyoibiwa itarudi leo kwa jina la Yesu. Itarudi leo kwa jina la Yesu. Nasema itarudi leo kwa jina la Yesu. Ndoa yako iliyopotea itarudi leo kwa jina.
Bwana kushangaze tena. Bwana kushangaze tena. Bwana kushangaze tena. Utakuwa mlevi tena. Utakuwa na mume anayesikia haya. Bwana amemkomboa leo. Bwana amefungua leo. Hautakuwa na biashara isiyofanikiwa tena. Biashara yako itafanikiwa. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Unataka mtaji, naona Bwana akikupa. Unataka mtoto, naona Bwana anakupa. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu. Baada ya kazi nzito siku 15, leo niko hapa kubariki maisha yako. Leo niko hapa kubariki maisha yako. Alichofanya Bwana siku 15, nailinda kwa damu ya Yesu, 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 nailinda kwa damu ya Yesu. Rabashekerebosaka. Hadi kwa kazi mbili. Kazi ya kwanza, Biblia inasema kila pando asilolipanda Bwana litangolewa. Biblia inasema atakachofunga dunia itakuwa imefungwa mbinguni. Kazi za kwanza ninangoa pando walioweka ndani yako. Kama ni umaskini na ingoa leo. Wamekaa kwenye vikao vyao wamesema wewe utakuwa na maisha maombi, na ngoa hiyo pando. Walisema wewe hata ukifanya kitu gani hautaendelea, na ngoa hiyo pando. Kila pando waliopandikiza ndani yako ambaye haiko kwenye makusudi ya Bwana, ninalingoa kwa jina la Yesu. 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 Leo napanda pando ya utajiri wako. Leo napanda pando ya heshima yako. Leo napanda pando ya kufanikiwa kwako. Leo napanda pando ya elimu yako. Bwana abadilishe maisha yako. Bwana abadilishe maisha yako. Ekeza mkono iliko. Rikama ya ndoroboshi. Rababosha kayama. Yandaraboshaka. Ikama ya ndoroboshi. Niliposimama hapa kuanza kazi, niliona malaika wengi mahali hapa. Tulia kimya tu na mikono juu. Ndani ya sekunde chache utashuhudia ninachoongea. Kuna watu wanaenda kurejeshewa. Mungu alisema nami kwamba leo ni ibada ya urejesho. Kuna watu wanarejeshewa. Kuna watu wako hapa maisha wanaopitia sio yenyewe, lakini katika ulimwengu wa kiroho kuna vitu viliibiwa. Leo Bwana anawarejeshea. Wengine baraka hizi ni kubwa, watashindwa kusimama wima, watashindwa kwa sababu naona Bwana anawarejesha. Mume wako ametekwa, Bwana anamrejesha. Watoto wako wamekamatwa, Bwana anawarejesha. Biashara yako imekamatwa, unafanya bidii lakini hakuna mafanikio, Bwana anarejesha mafanikio yako. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Umenitumia kwa madhabahu hii kwa siku 15. Nikaona watu kutoka mpaka nje ya Arusha kwa ajili ya yale uliyotenda mahali hapa. Leo namaliza hiyo kazi ulionituma. Nilipokuwa nikiandaa kazi hii, uliniambia nitaongea habari ya nguvu ya neno. Ulinifungua macho nikaona kuna watu wanaonekana kama si watu, kama si watu wenye heshima, lakini uliniambia ni watu utakaowainua kwa utajiri mkubwa sana, ila shetani alivuruga maisha yao. Lakini Baba, leo naenda kumaliza kazi. Ninaomba ulichosema nami ithibitishe mwenyewe Baba. Baba, ulichosema na mimi ithibitishe. Ulichosema nami, nilienda kukaa mlimani Morogoro nikitafuta uso wako. Ulichosema nami leo ndio siku ya mwisho. Baba, nithibitishe. Nithibitishe Baba, ili kabla ya mwaka kuisha nishuhudie waliokuwa na tamagenge ya biashara sasa hivi wanaenda kwenda nje kwenye biashara. Waliokuwa hawezi kuendelea wameanza kuendelea. Waliokuwa wapangaji wameanza kujenga nyumba zao. Baba, nikashuhudie. Baba, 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 katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Wewe Bwana ameanza kazi. Naona jeshi la malaika wanarejesha kilichoibiwa. Mchana itakuwa na ibada kubwa ya kinabii kwa ajili yao.
Kuna watu wengine wako hapo, umewekewa sura bandia, huwezi kuwa na kibali, huwezi kuwa na kibali, lakini Bwana anaweka kibali. Nimesikia moja dakika hii, dakika hii, dakika hii, ya kwamba kuna damu ya Yesu inasafisha uso wake pale alipo, pale alipo, pale alipo, pale alipo, pale alipo. Yesu shakaya baba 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 baba. Neema inapita pale ulipo, neema inapita pale ulipo. Ndoa yako inatembelewa na Bwana, maisha yako yanatembelewa na Bwana. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu. Sante wewe Bwana. Sante wewe Bwana. Sante wewe Bwana. Nimeona mkono wa Bwana, kuna baadhi ya watu nataka kuwagusa. Pale pale ulipo kuna mkono wa Bwana unapita. Mawazo yako yasiame. Pale pale ulipo kuna mkono wa Bwana unapita. Umefanya biashara yako kwa muda mrefu, hakuna mafanikio. Naona mkono wa Bwana unapita. Naona mkono wa Bwana unapita. Hakuna mtu anayekuja kwako kwa nia njema alafu anakaa na wewe muda mrefu, lazima akuache. Moja niliona ana uvimbe. Uvimbe ulikuwa unaondoka kwenye chini ya tumbo lake. Kama uko hapa ulikuwa na uvimbe, kimbia haraka juu hapa. Uko hapa ulikuwa na uvimbe, kimbia haraka juu. Kimbia haraka juu. Wale wote wanaoanguka walete hapo mbele. Rika mama ya ndobushika. Uko hapa ulikuwa na uvimbe. Mama njoo. Ulikuwa na uvimbe chini ya tumbo, kwa ndani au kwa nje? Bado unaisikia? Ah? Unaisikia? Uisikike? Imekwisha. Piga makofi kwa Yesu. Shika, shika vizuri, shika vizuri. Hakuna uvimbe. Tafuta vizuri, hakuna kabisa. Hamna. Wow, kwa muda gani ulikuwa na uvimbe huu? Miaka 4, miaka 4. Uvimbe umetoweka. Uvimbe umetoweka. Uvimbe umetoweka. Pokea. Raba sheke. Yesu amewaponya. Yesu amewaponya. Yesu amewaponya. Yesu amewaponya. Shaka ya maseke. Inua tena mikono, wachifunga macho wote kanisa nzima. Huyo binti kuna kitu waliweka ndani yake. Alitoka, acha maisha yake. Moto! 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 Fire! Nakata kamba iliyofunga mikono yako. Kuna watu wasiopungua watano. Kuna watu wasiopungua watano kutoka kwenye familia yao wanawazuia. Hata kama angefanya kitu gani hawezi kupenda. Kumbe ana baraka kubwa sana kwa ajili ya maisha yake. Lakini nakata hiyo kamba iliyofunga mikono yako. Wako watano. Mtu wa kwanza, ninaweka mafuta ya Bwana kwenye mikono yako, kamba ikatike. Pale ulipo, kamba ikatike na ikata kwa moto. Fire! Leo biashara na maisha yako yote yanaenda kufunguka. Tayari kule Mungu anaenda kugusa mtu. Mungu anagusa yule mama, Mungu anagusa yule mama, anamgusa, kamba inakatika, kamba inakatika, hataweza kusimama tena. Kamba inakatika, kamba inakatika. Umaskini uliokuwekea inatoweka, inatoweka. Moto, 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 moto. Mwingine yuko pale, wako pale, mwingine yuko pale, mwingine kule mwisho. Kamba inakatika. Yesu mlete hapa. Kamba inakatika, kamba inakatika, kamba inakatika, kamba inakatika. Kwa nini usifanikiwe? Kwa nini usifanikiwe? Ile kamba waliokufunga na babu yako, wamekufunga na bibi yako, wamekufunga na mizimu, wamekufunga na uchawi ya kwenu, haikata hiyo kamba, na ikata hiyo kamba kwa jina la Yesu. Unakuja kwa mbele, msiondoke. Nakata hiyo kamba, nakata hiyo kamba, nakata hiyo kamba, nakata hiyo kamba, kamba mlete hapo, mlete hapo, nakata hiyo kamba. Huwezi kuendelea kimasomo, kibiashara, ndoa yako ni ya shida, kila unachofanya wewe ni ya shida. Leo nakata hiyo kamba, leo nakata hiyo kamba kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Angalia hii, hey, hey, kamba inakatika, kamba inakatika, kamba inakatika. Angalia Yesu anapanda kwa nguvu, angalia Yesu, nini? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Teketeza. Fire, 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 fire. Paka! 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 Inawezekana wewe ni binti, wamekuwekea roho ya kutoolewa. Leo nafuta hiyo roho kwa jina la Yesu. Leo nateketeza hiyo roho. Ila tena mikono ile juu. Baba, katika jina la Yesu, mkono wangu wa kulia, maeneo ya mwishoni mwishoni pale, kuna mwanamke yuko pale, kuna mwanamke yuko pale, naona Mungu anaenda kumfungua. Mkono wangu wa kulia pale pale wa mwishoni, kuna mwanamke yuko pale, naona nguvu za Mungu inaenda kumfungua, kwa sababu nilikuwa naona anataka kwenda mbali, lakini wanamzuia asiende, wanamzuia asiende. Dakika hii natuma malaika, natuma malaika, natuma malaika, natuma malaika. Fire! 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 Pokea moto! Moto! Mlete hapa. Kumbe na mtangazaji, Mungu alitaka aje ikafunguliwe. Wewe! Fire! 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 Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Hiyo pete naivua. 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 Moto! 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 Kuna watu wawili Mungu anawapona. Mlete hapa. Kuna watu wawili Mungu anawapona. Kuna mwanamke mmoja yuko hapa. Una ripoti ya hospitali kwenye begi yako. Una ripoti ya hospitali kwenye begi yako. Hiyo ripoti imekaa karatasi tatu. Moja kubwa, moja nusu, nyingine ndogo. Una ripoti ya hospitali kwenye begi yako. Lakini Mungu ananiambia amefuta hiyo tatizo. Njoo haraka hapo mbele. Njoo haraka hapo mbele. Beba na hiyo ripoti lete hapo. Beba na hiyo ripoti lete hapo. Una ripoti hospitali kwenye begi yako. Kimbia njoo. Alafu kuna mwingine yuko hapa. Mungu anamponya mguu wa kulia. Hapa mguu wa kulia karibu na kiuno. Naona nguvu za Mungu inamponya. Naona nguvu za Bwana inamponya. Naona nguvu za Bwana inamponya. Naona nguvu za Bwana inamponya. Kimbia njoo. Ya maseke. Wewe mguu wa kulia. Kuna ile ripoti ya kimbia njoo. Rebo shaka ya mama. Siogope, siogope, siogope. Hiyo ni neema yako. Hiyo ni neema yako. Kimbia, Yesu anataka kusaidia. Ukiona baadaye Mungu anataka kusaidia sasa hivi. Kimbia njoo. Kimbia njoo. Leta na ile karatasi hospitali ulikaa kwenye begi yako. Kimbia njoo. Shaka ya mama mama. Ya ngorobo shaka. Rababo sheke. Ya marabo saka. Ya bo sheke raba sheke. Ya no maseke rababo sheke. Neema inapita. Neema inapita. Hey.
Tumeishika, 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 tumeishika. Kwa jina la Yesu.
Wameshika nyota yake. Mungu amefanya mtangazaji wetu kutoka Radio Safia neema ya kufunguliwa mahali hapa leo. Adui anasema amekamata nyota yake. Leo nyota inakombolewa. Leo nyota yake inakombolewa. Leo nyota yake inakombolewa. Hata wewe kama pale nyota yako ilitewa. Leo natangaza nyota yako ifunguliwe. Leo natangaza nyota yako ikombolewe. Leo natangaza nyota yako, nyota yako. Ninakomboa nyota yako. Ninakomboa nyota yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kazi kubwa nitafanya mchana. Kazi kubwa nitafanya mchana. Utamu. Hey.
Tutamuua bwana. Bwana.
Shaka ya busi.
Tutamuua.
Hakushiki.
Tutamuua.
Hakushiki.
Tutamuua huyu.
Masaka ya Mosheke.
Tutamuua.
Masaka ya boshi. Rebo boshi. Yande masokoro boshi. Yandoro boshi. Acha. Kanda ya boshi.
Urabasheketeke. Rabasoto yamas. Yandorobash.
Subiria kule, subiria aende. Taona sasa. Taona sasa. Tunamsubiria, tunamsubiria nyumbani. Niache. Ni pepo la miungu. Niachieni. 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 Kwa nini aende? Amekuwa nani?
Damu ya Yesu.
Cheni. Niachieni.
Damu ya Yesu.
Niachieni.
Damu ya Yesu.
Tumkamata.
Nene mema kwenye maisha yako.
Kwanza jifanya mjanja.
Chini.
Tumemkamata.
Njoo binti,
Aendelee huyu. Aendelee.
Kati ya watu waliokoka ulikuja.
Anajifanya.
Kati ya watu waliokoka ulikuja.
Mizimu apenda wakati huo huyu.
Ulikuja kati ya watu
Alikuwa amejiploka.
takiwa uokoke. Umeshaokoka. Bado. Kwa sababu kuna nguvu inakufuatilia sana. Kwa nini usimpokee Yesu? Kwa sababu kuna ndoa wewe wamefunga na wewe. Kuna mtu anakujaga kwako mara kwa mara. Na anaiona kwenye usiku ukiwa umelala. Lengo kubwa amemtuma afunge nyota yako. Maana ukikaa na mtu muda mfupi tu mnagombana tu ovyo ovyo. Hauwezi kuwa na amani. Elewa vizuri.
Kwa nini anajifanya huyu?
Sasa ninachokwambia,
Nishukuru Mungu amejua neema ya Mungu.
sasa kwa nini usimpokee Yesu?
Nimemuondoa duniani kabla hajazaliwa.
Naweza kumpokea Yesu. Uko tayari kumpokea Yesu? Yesu anataka kusaidia. Piga magoti. Weka mkono mbele kifua.
Tunamuondoa duniani huyu. Tunamuondoa.
Kati
Tunamuondoa. Tunamuondoa.
isaidie akili maliana kumpokea Yesu alafu nitamwombea.
Tunamuondoa.
Mlete kijana, mlete kijana. Mlete kijana, wewe ni kwa kweli ndani. Mlete. Simamisha kijana, mlete. Mlete. Mlete kijana. Kuna mganga wa kienyeji anataka kuunga maisha. Leo nakuja kumteketeza. Na kupiga kwa moto. Go! Damu ya Yesu iwenenee mema kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Natangaza juu yake na maisha yake. Kwa jina mpeleke mbele. Raba seke rebo. Mayando robishi. Neema iachiliwe kwa mamlaka wa jina la Yesu. Bwana awe mwema juu yako. Kwa mamlaka wa jina la Yesu. Kwa mamlaka wa jina la Yesu. Natangaza neema ya Bwana. Natangaza neema ya Bwana. Rabobosha kaema. Naachilia neema ya Bwana kwenye maisha yako. Naachilia neema ya Bwana. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana, shangaze maisha yako.
Nimemwachia kuanzia sasa. Na mizimu. Ili aendelee. Ajifanya anailika. Miungu imenituma.
Peleka mbele niombe.
Ya mababu nasema. Nimesema nimemwachilia.
Kwa jina la Yesu.
Wacha.
Damu ya Yesu. In the name of Jesus. Pokea neema ya Jehova kwa jina la Yesu. Tabaki maisha yetu, tabaki maisha yetu. Achilia neema ya Bwana juu ya maisha yetu. Neema ikaachiliwe kwa mamlaka wa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema iwe juu yako. Pokea neema hii. Jina la Yesu. Neema iwe juu yako, neema iwe juu yako, neema iwe juu yako, neema iwe juu yako, neema iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Unatumia nembo gani tubiani?
Rabo sheke.
Unatumia nembo gani? Sema nimeshamwachia.
Lakini nakuomba usikose ibada hii. Ibada tulionao ni ibada ya familia. Tutakuja kwa familia. Tuko pamoja? Jitahidi uje na familia yako. Kama kuna ndugu yako yuko mbali, usiondoke. Kata zile faili za hospitali zote. Unanipata vizuri? Naongea na wewe kama mtumishi wa Mungu. Kata zile faili za hospitali. Yesu ametenda. Unanipata vizuri? Yesu ametenda. Na imekwisha. Kwa jina la Yesu.
Utabaki kuwa wangu.
Ile mwache. Wewe Mungu ana kazi anafanya kwake. Simamisha huyu. Simama. Niangalie. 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 Nampiga anayekufuata. Fire! Leta njoo. Ukifika mara 7 amefunguliwa. Njoo. Niangalie tena. Simama. Funga macho niangalie. Funga macho niangalie. Nampiga tena mara ya pili anayekutesa. Fire! Simama. Mara ya tatu nampiga tena. Fire! Mara nne nampiga tena. Fire! Mara ya tano nampiga. Fire! Mara ya sita nampiga. Fire! Mara ya saba imekwisha. Nampiga. Fire! Wacha, imekwisha. Amen. Yesu amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kijana huyu, kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Simama. Simama, imekwisha. Amechoka. Pole. Njoo. Oh. Simama. Imekwisha. Yesu amekukumbuka. Njoo nikumbatie. Na kufunika kwa damu ya Yesu. Na kufunika kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa. Kaka nafasi. Yesu amekukumbuka. Damu ya Yesu inanena mema.
Utabaki kuwa wangu.
Damu ya Yesu inanena mema.
Subira yavuta heri, nilikutaraji.
Kwa jina la Yesu na bahati fulani. Jioni ndio itakuwa na maombi maalum sana juu ya bahasha zote. Nitaiombea jioni. Jioni nitaleta bahasha zetu, nitaiombea. Lakini ibada hizo walioleta kwa mamlaka wa jina la Yesu. Waimbaji jioni tuimbe wote waimbaji. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Kwenye hema ya kukutania. Amina. Kaa mpaka dakika ya mwisho. Mungu anaangalia mwanzo na mwisho. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamtukuza Bwana kwa sababu kazi yake imeonekana. Na sisi maombi yetu tulikuwa tunamwambia Bwana Yesu, kila ulipokuwa unapita, uliponya wagonjwa, ulifufua viwete waliona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tukamwambia Mungu, fanya jambo katika kanisa la Bonde la Baraka. Na Bwana amefanya jambo la kuheshimu. Ameliheshimisha kanisa. Kanisa la Mungu limekuwa anaziacha hapa, ataenda kukutana na vya kwake huko, lakini sisi tutabaki na baraka zetu hapa. Na Mungu hasemi uongo. Anasema sisemi uongo, nasema kweli daima. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake PK. PK, Mungu akubariki sana. Haukuja bure. Tulimwambia Mungu tunataka utikise tikisa anga la Bonde la Baraka. Kila kamba zilizokuwa zimefungwa zikatike. Kila nguvu za giza zilikuwa zimetanda ziondoke. Kila roho za chafu ziondoke. Na Bwana amefanya. Haleluya. Haleluya. Hey, namtukuza Yesu. Natamani tukae hivi mpaka jioni. Amina. Tunakunywa tunakula mbele za Bwana. Wiki nzima wengine hamjaonekana kwenye sehemu na mnaonekana leo. Kila mtu msikimbie, mbaki hapo. Amina. Mtoke baraka. Anasema heri kuwa aliye wa mwisho ndio anabeba baraka zote. Amina. Karibu katibu. Si mnaona Mungu anampa ujira hata yule alikuwa wa mwisho, anapata ujira sasa tulianza toka mwanzo.
Ongeza tena makofi wakati unakaa polepole katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwakaribishe.